Naitwa Sylvester Moja Kasulumbai, ninatokea wilaya ya Maswa katika mkoa wa Simiyu. Nimefika hapa kwa ajili ya kujulisha kabisa kwamba maoni yangu, hamu yangu ni kuona vijana ambao wameandaliwa na Mheshimiwa Mbowe wakaiva wakatosha kabisa kuleta mabadiliko. Sasa ni wakati wao, nikiwa kama mzee, ni wakati wao sasa tuwatume wakiongoze hiki chama, kwa sababu wana fikra mpya, wana mapambano mapya, watazidisha zaidi nguvu kwenye chama hiki. Mheshimiwa Mbowe ni jasiri, amekifikisha hapa. Sasa kama ilivyo tu desturi ya watu wote, ukioa ukazaa, chumbani kwenu utakuwa unalala na mkeo na katoto ambako umekaandaa, lakini wakati utafika itakuwa ni ajabu sana katoto kale kama kamekuwa bado mnaendelea kulala nako kwenye kitanda kimoja, watu hawatakuelewa. Kwa hiyo kumbe muda huwa ni mwalimu wa kutoa elimu kwamba sasa huyu amekamilika, anatakiwa aachwe akajitegemee. Sasa kwa sababu hawa vijana wameandaliwa, wakina Heche, wakina Lissu, wameandaliwa na mwenyekiti ambaye leo tunaona kwamba amefika kwenye ukomo sasa, ili aweze kusikiliza na kuendelea kutoa ushauri. Tunahitaji spidi mpya. Ndio maana mimi nikalazimika kwamba niende nikatoe mawazo yangu pamoja na maoni ambayo nimekuwa nikiambiwa na wapiga kura na wanachama mbalimbali. Wanahitaji fikra mpya, mapambano mapya. Mimi hawa wawili nawaelewa. Nimekaa na Mheshimiwa Lissu miaka 5 bungeni. Anaaminika, anauzika, ana uwezo wa kukiongoza hiki chama kikavuka hapo kilipokwama. Swala la katiba mpya litawezekana, hawezi kuchengwa. Na mimi ndio nikaona kwamba ni lazima nifike nikapige kura. Mimi ni mjumbe kutoka jimbo la Maswa Mashariki, siifichi kura yangu kwa sababu namwamini pia hata makamu wake Heche. Hilo limenifanya mimi nione haja ya kufika, na tumeshauriana. Tumepigiwa simu nyingi sana na watu mbalimbali katika mkoa wa Simiyu na mikoa mingine. Wananchi wa kawaida wanasema msituangushe, tunahitaji fikra mpya kutoka kwa Tundu Lissu na Heche ili chama kiweze kupata mwelekeo, tuweze kuvuka hapa tulipogandishwa. CCM walishazoea sana maelekezo au maoni yaliyokuwa anayaongoza Mheshimiwa Mbowe. Naamini kwa sababu hizi ni silaha zilikuwa zimeandaliwa na Mbowe, ziko mpya, zijapata kutu, na wanataka waweze kuisaidia hii nchi. Fikra ambazo sasa najua ambazo zimekwama, ambazo ni za muhimu sana, ni juu ya katiba mpya, juu ya tume huru ya uchaguzi. Hii ambayo imezungumzwa, tume huru ya uchaguzi ni kupotosha tu watu. Tunahitaji tupate tume huru ambayo itachaguliwa na taasisi zinazoruhusu mambo haya yafanyike. Lakini tukikaa tunalialia, tumejionea tu kwenye uchaguzi mdogo huu au uchaguzi wa vijiji na mitaa, tumejionea faulo ilivyokwenda. Sasa ndio maana tunasema kumbe zinahitajika tupate mtu wa kusimamia, tupate katiba mpya kwa namna yoyote itakavyokuwa, ili katiba mpya ipatikane. Tukiwa na katiba mpya na tume huru, uhuni huu ambao tunaendelea kufanyiwa hatutauona. Maridhiano, mimi ninavyojua maridhiano, mnafanya maridhiano wote mkiwa mmeumia, lakini tunafanya maridhiano tunaoumizwa ni sisi. CCM hawajapata hata jeraha. Kwa hiyo ndio maana wanamzaha hawawezi kukamilisha maridhiano kwa sababu hawajapoteza kitu. Sisi tumepoteza vitu vingi, watu wetu wamekufa, watu wetu sasa ni vilema wa kudumu.
Lakini tunaendelea kusema tuna maridhiano. Maridhiano hayawezi kukamilika kwa staili hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.